Bara kabisa, kumbuka kwamba bado ni Eni Mpole na hii ni Eni Mpole Show. Remember ni show ambayo itakuwa ina host wasanii wote, uwe mcheshi, uwe artist, basi tutakuwa tunakulea hapa ndani. Remember ni Eni Mpole Show pekee ndio inalea vipaji za wasanii nchini Kenya. So ukiwa pale usiogope kunitafuta, tafuta Eni Mpole Show, tutembee pamoja na wewe. Na hapa ndani niko kwa makazi ya wasanii chipukizi, wasanii ambayo wanaenda wanaelekea kiwango kingine. So nataka tujue safari yao ya muziki kutoka kwao mpaka sasa wako hapa ilikuwaje. Pia watupatie motisha ama watupatie morale, tuone pia sisi kama wasanii chipukizi tunaamuka chini tunaweza fanya nini. So acha tuanze na msanii wa kwanza akatueleze jina lake kamili, anaitwa nani, anatoka wapi hivyo. Sasa so ndugu yangu, mambo?
Fresh kaka.
Ukaje?
Ani buheri wa afya.
Uko buheri wa afya, nimeona kweli uko buheri wa afya.
Kabisa.
Nimeona leo umeitunga yeye kweli, wewe ni msanii mwenyewe.
Kawaida hiyo.
Eh, unakaa huyo msanii mwenye anaimbanga hiyo rap song anaitwanga hiyo kijana mmoja anaitwanga nani? John. Unajua Papa John?
Ah, Papa Jones bana, mimi namtambua sana.
Unamtambua sana. So labda tu jina lako kamili unaitwa nani? Mpenzi mtazamaji anataka kujua jina lako kamili unaitwa nani?
Ah, jina langu kamili ambayo nilipatiwa na babangu na mamangu mzazi naitwa Philemon Mamadi na jina la usanii ambayo ni stage name naitwa Ravi J Star.
Ravi J Star.
#KenyanCheetah.
So unasema wewe unaitwa Philemon Mamadi.
Yeah.
Kwenu ni wapi? Labda nyumbani kwenu ni wapi?
Ah, mi natoka Zero County 040. That's Malaba Busia border.
Na labda tu Philemon, uko na miaka mingapi wewe saizi kufikia sasa uko na miaka mingapi wewe?
Wow, a nigga turning 23 years.
23 years. Yeah. Philemon, nataka tujue tu wewe masomo yako, labda unaweza background kutoka vile umesoma ukafika kiwango kipi cha masomo?
Mi ni yule mtu ambaye nimezaliwa in a humble background ya pale nyumbani. Nikitoka pale nyumbani si ati ni mahali pazuri zaidi. Ni mahali pabaya. And I thank God wakati nilizaliwa I met my dad alikuwa anafanya America Hotel of which iko pale Nakuru. So after nimezaliwa nilipelekwa pale in a certain school called ACK. I did my nursery school there, middle class, top class. Nikapata after kufanya top class nikamaliza nikafanya graduation, nikaenda St Joseph's opposite Bontana. Nikaenda nikafanya class 1. Ah, bahati mbaya clashes zikatokea 207, ikabidi tukaenda home mtaani. So kufika mtaani nikaenda nikasoma certain school inaitwa Kosera. Within further ado my mom and dad wakakuwa divorced. So kuwa divorced ikabidi tukaenda Malaba. So Malaba is where nikaenda nikasoma a certain school called Kajei Primary School. 1 2 3 1 ika happen, nikatoka pale nikaenda Ikapolok. That's where I finished my class 8 KCPE. After dining the nigga dining with the KCPE, I went to a certain school called Kamuriai. So kufika Kamuriai ilikuwa story ilikuwa 1 2 3 1 2 3 story na feel ilikuwa inanisumbua because before I went to Kamuriai I performed to our beloved governor alikuwa anaitwa by that time Sospeter Ojaamong. He paid for me from form 1 peke yake shule. So after that nikatolewa that school nikaenda Kimaiti, Bungoma County, in a certain school called St. Stephen Brothers, Kimaiti. That's where nikaenda nika repeat form 1, nikamaliza form 1 to form 4. After kumaliza form 1 to form 4, I went to Eldoret Poly to do something called decorations and catering and management. Yeah, na nikamalizana nayo.
So umesomea decoration and catering, eh?
Yeah.
Na wewe msanii vile uko hivi kwenu, labda kwenu wewe ndio mkubwa ama wewe ndio mdogo?
Mimi ndio number one.
Wewe ndio mkubwa. So kuna watoto wengine.
Eh, wananifuata wengi, mi ni mbigi. Eh, huyu ni jitu chuma hii.
So unasema ya kwamba vile mamako na babako waliachana, wewe ulienda kukaa na babako ama ni mamako?
Actually, mi ni mama's boy. I love my mom so much. She's the apple of my eye. Yeah.
So mamako ndio alikulea ukafika ukamaliza form 4.
Yeah, my mom ndo amefanya. By the way, si mamangu mi singemaliza form 4. Without my mom singefika. Yaani in short without my mom singekuwa mahali niko hapa saizi. Yeah.
Na labda tu Philemon vile umepitia pate, naona hiyo ni ngumu sana by the way. Unajua wengine wamepoteza wazazi wao, wengine walipoteza kama unaona kama mimi saa hizi unaona mamangu alipasika niko mdogo. So mimi sijapata utamu wa mama ni nini. But umepata utamu wa mama. Unaona kwamba amekulea akakutoa nursery, kakupeleka mpaka kidato cha nne, kutoka kidato cha nne ukampelekwa mpaka Kusomea hiyo course ya catering. So labda tu Philemon, nataka tu tujue sasa kwa wewe ni msanii, unasema wewe ni msanii.
Yeah.
Hiyo usanii yako ilianza aje? Ilianza aje usanii, ilianzia wapi? Ndio sasa ukafika hapa saizi, ilianzia wapi? Nataka tujue background ya usanii wako, ndio tujue mambo mengine itakuwa.
Actually usanii wangu mi nashukuru Mwenyezi Mungu. I was in top class. Sorry for that. I was in top class Nakuru pale ACK. So there's a teacher and I want to say thank you so much my madam because alinilea vizuri, anaitwa Teacher Getao. Wherever you are, feel the presence of your son. And alikuwa anajaribu kutumotivate kutufanyia zile ma drama drama, so unaelewa? So zile ma upper classes wakati wanaenda kufanya graduation, si ndo tunafanya hizo vitu. So through that akapata me I can do two things. I can act the drama and I can sing. So mimi ndo nilikuwa leader. Naweza kumbuka mpaka zile wimbo tulikuwa tunaziimba by that time ilikuwa traditional songs of which ilikuwa ya lugha yetu.
Inaimbaje?
Ilikuwa seje seje wilika wito seje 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 wilika wito seje, siwezi malizia, nimesahau. Yeah, so it was not my tribe and I did my best years. As we are talking right now, I had my certificate of music during that time nikiwa mdogo. Yeah.
Oh. So hii muziki hii ni talent yako ilikuwa imeanza ukiwa mtoto, ukiwa kwa shule.
Yeah.
Ndio hii usanii wake ikaanza.
Yeah, actually nilikuwa hivyo na mimi since nipate music nikaanza kujua I can sing. My parents, baba alikuwa ananivunja kama seri. My dad hakuwa anataka niimbe hata siku moja.
Oh, babako alikuwa anakuvunja roho.
Alikuwa ananipiga, si hata kunivunja roho.
Na nani haswa ambaye alikuforce ama alikufanya hata beside your fathers threatening you usiimbe? Nini haswa, nani mwenye alifanya ama nini behind that one ilifanya ukaendelea na muziki?
Okay, actually mi kitu ya kwanza nilikuwa najua hiki talent, hiki kipaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amenipa. Na nilikuwa nikaona kama Mwenyezi Mungu ananipa na nikaanza kuperform mbele ya aroma ya watu wengi, nikasema I can do the best there is. And the second thing ambayo ilifanya nikasema lazima niende ni juu kimziki wa Kenya tumedhalilika sana kiukweli. Saizi nikiangalia since nikiwa miaka 20 sijaona matokeo ya mziki ya Kenya ikienda mahali popote. Yeah, tumeona kina Lupita Nyong'o ambao wana act, kina nani wanaenda, lakini ikifika upande wa music bana iko chini. So my dream, my aim is to come to make Kenyan music to go far away.
So Philemon mazee, uko na idea, nimeona uko na idea poa sana kwa wasanii wengine hapa, na nataka tujue unaimba nyimbo gani?
Actually mi nimecome up na new mode of music inaitwa KSF.
Unaimba KSF.
Yeah.
Hii KSF inamaanisha nini?
You can come down and see, inamaanisha Kenyan Sound Flavor from Ravi J Star, #KenyanCheetah.
So unasema ni Kenya Sound Flavor, hiyo ndio nyimbo ambayo umekuja nayo.
Yeah.
Hizi ni nyimbo gani? Unajua once umekuja, unajua mimi huwa najua kuna bongo, kuna gospel, kuna gengeton, kuna rumba, kuna hii benga. So sijui hii ni yako ni gani?
Actually yangu ina base kwa love. You know love is today, tomorrow and forever. But actually KSF is better to a kid, mtu mkubwa, ina satisfy anyone because ni kitu ambayo inaeleweka. It's something good.
Na sasa we Philo umeanza KSF. Unajua we ndio founder member ya KSF. Unaweza taka labda msanii mwingine akaingia kwa hii KSF yako?
Yeah, mi ukuja kwangu na uniambie Ravi J bana, mi yenyewe I want to do this and this at least to push the KSF so that we can make our country shine outside there. Sina budi mwanzo mi mwenyewe nimeanzisha saa, nikianzisha mi peke yangu lazima kuna watu ambao watanifuata. Lazima jeshi itakuja, wataona that KSF is working.
Na nataka tu nipatie KSF karali kitu ka, sitaki wimbo mzima, nataka tu kale kanaitwa nini? Ka chorus tu.
Okay.
Ka KSF.
Sawa. In one, two, three, let's go. The first day I heard your voice, I feel something on my body with the magical sound of my love. Walai kwako baby mi sing'oki. On my way my love, I find myself in love. Sikuachi we sawai, kwa nini? Ah, with a topic and a body, my love. When I need you, na come. African phobia, my love. You give me tam tam. Ah, baby, you're mine. 911, my na na, my lover. Emergency number.
Wa, hiyo ndio wimbo mazee inakuja emergency number 911. Hiyo ndio emergency number mazee. Ni hiyo wimbo ambayo inaitwa KSF mazee, ni kijana wetu mazee amechipuka na muundo ama mtindo mpya wa muziki nchini Kenya. Mazee, kama wewe ni msanii pale mazee, tafuta hii kijana. Ni kijana mdogo mazee anaitwa Ravi Ravi J Star.
J Star.
Hashtag the Cheetah mwenyewe. Wanasema Cheetah kwa Uganda, aya kwa Tanzania, but leo tuko na Cheetah mwingine Kenya. Na labda tu wewe Philemon, vile umeanza muziki yake KSF. Ni msanii yupi mwenye huwa anakupatia ile inaitwaje? Sema morale ama motisha ya kufanya unataka kuwa kama yeye usoni?
Actually, siwezi ficha. Yeah, ni founder ambaye ameanzisha Bongo Flava. He is the king of Bongo Flava. Amemake Bongo Flava imetoka from the scratch. Imeenda Africa, imeenda the world, the global. His Excellency Mr. President, the founder of WCB Wasafi, they call him Diamond Platnumz Chibudi Chibudi. Haujui?
Unasema Chibude Chibudi.
Haujui? Simba.
We, nipatie tu kaimbo kamoja kenye kanafanya mpaka wewe unaimba hizi KSF ya Diamond.
Oh, wimbo ya Diamond Platnumz. Oh my God. So ni mingi niko nazo sasa hata sijui nikuimbie gani. Okay, let me sing you for this. Hello. Hapo vipi sijui unanisikia? Hello. Kuna mambo natamani kukwambia. Hello. Tafadhali usije nikatia. Hello. Kuna mpaka nasahau kusalimia. Habari gani? Leo nimemkumbuka sana na mama yangu chukua zaga. Vipi nyumbani, hali ya mumeo na wana na anti Shani washimwaga. Kile kidonda changu cha roho bado kinanitia tabu. Najitahidi kukaza roho bado nadhilisha adhabu, amana silali yo, nasubiri maajabu, maumivu yangu yajapata, oh, mara miss you. Chibudi.
Wa, Chibude, Chibudi. Na labda tu ma Philemon unaambia aje, labda kuna msanii mwingine hapo nje ambaye amekufa roho ya usanii. Kuna mtu ameamuka lakini anaona anataka tu, yani anaona ya kwamba anataka ku give up ama anataka kuachana hiyo muziki. Unaweza mwambia aje yule msanii yule mwenye anaamuka chini anachipuka? Unaweza mwambia aje?
E bwana, mi nataka kukwambia we upcoming artist bana, nakumbuka there's a one of the boy of Diamond Platnumz, namtambua zaidi, anaitwa the founder of Konde Gang, Harmonize. Siku zote amekuwa akiimba ile ngoma yake inaitwa Never Give Up. Na mi nataka pia kuambia that content from Konde Boy kuende wewe mwenye uko pale artist. I know it's not that easy. Nimefukuzwa studio mi mwenyewe nikiona nimekosa mpaka pesa ya kurecord, nimefanya yani nimepitia story mob, but I've never give up na bado sita give up, unaona? So mi nataka kumwambia yule msee mwenye ako pale kando bana, usi give up, but the key thing that you're supposed to do, fanya kazi.
Correct. Na hapa labda Kenya unaweza fanya collab na msanii yupi mwenye umeona tu hapa Kenya? Unaweza fanya naye collab ni nani?
Mi hapa Kenya nafanya na collab na the founder of Gengetone, His Excellency Mr. Okonkwo. They call him Sultan, mtoto wa Hadija.
Meja.
Ndio huyo.
Meja mwenyewe. Sawa sawa Meja, kama unatazama mazee, kuna boy wako hapa na ni kijana mnoma sana mazee, pia anajua hizo gengetone zako mazee. Pia ukikuja hapa ni kubad, ni kubad, ni kubad, kubad, kubad mazee, hiyo ni kubad. Ama pia anaweza kuimbia nilimwambia amuache hasikii hiyo pia ili kwa sababu mazee, huyo ni AJ anaitwa Ravi J Star, hashtag the Cheetah pale kwa social media. Labda social media unaitwa nani kwa mtandao? Labda uko YouTube, Facebook, whatever. Hiyo ni jina.
So ukiingia YouTube channel ni Ravi J Star, utapata pale logo, nimekupigia logo, logo ya black, that's me. Ukienda pale, ukiingia tu hivi utapata Ravi J Star, logo ni ya black. Ukiona tu black iko pale, just know that's Ravi J Star. Ravi J Star in every platform, Telegram, Facebook, email, everywhere. You call me Ravi J Star. And at TikTok you follow me as Ravi J Cheetah.
Sawa sawa. Karibu sana baba. We, huyo ni msanii mwenye ameona historia yake vile imekuwa. Ni msanii ambaye amefukuzwa hapa kwa studio. Unaona, amefukuzwa kila mahali, lakini bado tu ameinuka na amekuja na anataka manzee kushine. Manzee natumai manzee tumsupport afike pale juu manzee. To make sure that talent yake isikufia hapa njiani, ila ndoto yake ni kufika juu sana manzee.
Akuwe kama Diamond Platnumz manzee. Na tuna msanii mwingine hapa ndani ya nyumba manzee, na huyu ni msanii mnoma pia manzee. Wacha nipate bunga la maji, alafu nikirudi narudi na msanii mwenyewe mwingine, sijui anaitwa nani, Melody Flavor.